The playlist.
Tambwe.
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen. I told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist takuwa napiga mastori na mkali mpishi hodari wa muziki wa Bongo Flava ABYDAD. Inakuwaje?
Eh bwana, safi sana.
Kizazi?
Kizazi sana.
Karibu sana.
Thanks much bro.
Yes, mimi nikisikiliza production zako mara nyingi sana ninasikia kuna mahadhi fulani vya pwani kwenye ngoma zako ya.
Yeah.
Na hichi ni kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa ajili ya kujiwekea utofauti au ni kwa sababu unaona sound ya pwani ni nzuri sana ukataka uhusishe kwenye production zako, au kwa sababu Tanga inahusika?
Cha kwanza Tanga inahusika kwa sababu kabla ya kuwa producer lazima kuna flavor fulani hivi utotoni lazima zikupitie. Kwa hiyo Tanga inahusika namba moja. Namba mbili, yes, na ndo nyumbani Tanga Korogwe.
Yeah, na ndo home.
Na namba mbili ni kwa ajili ya soko jinsi linavyoelekea nilivyoliona kwa mimi hapa. Unajua kuna muda fulani kuna soko letu la Bongo Flava lilikuwa lishapotea kabisa. Watu wengi walikuwa wanapiga sana major style ukisikiliza, yani umeona bwana.
Right? Na nina swali hapo.
Kwa hiyo hicho nacho kilinisukuma mpaka kuamua kupigania hii sound. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja nikitumia njia hii basi kuna kitu kitaonekana.
Oh yeah. Yeah, kumekuwa na hiyo issue ya kuweka hiyo sound kama ya Kinigeria na wengine wana kile kidude sasa hivi wanakiita kikwaya kile ambacho kinatumika sana kwenye productions na nini. We kama producer unafikiri ni kwa nini yani hiyo issue inaendelea kwa baadhi ya producers kuendelea kufanya hivyo? Hamna umoja wenu, labda hamuongei, au ndo trend inabidi watu wafuate hiyo trend na sio issue, labda kwa sababu wengine wanasema pia mbona barida tu, kwa sababu hata mziki wenyewe wa Bongo Flava sio yani ni mziki ambao watu waliwahi kuuchukua kutoka sehemu nyingine.
Wengi wao sisi maproducer ambao tuko kwenye hii industry huwaga tunaenda na trend. Kwa hiyo hiyo nadhani ni trend tu. Watu wanaona kwamba mziki sasa hivi staili nyingi inazotumiwa ni hivi. Kwa hiyo kwa mimi hapa naomba nisijiongelee kwenye hiyo kitu kwa sababu mimi siko huko. Mimi nafanya mziki wangu, najiita Baku Style.
Baku style.
Yes, ni style ya kwangu mimi mwenyewe ambayo nimekuja nayo. Kwa hiyo kwa upande wa wenzangu mimi nadhani ni trending tu ndio ambao ndo wanaenda nayo.
Wewe unaona ni sawa?
Kwa upande wangu mimi sio sawa, ndio maana sifanyi, lakini trending siku zote inakuja na ubunifu. Ukitoa kitu chako kipya lazima watu wataiga. Kwa hiyo ni bora tubuni vitu vipya kuliko kuendeleza vitu ambavyo vipo.
Oh yeah.
Yeah.
Hamna kama umoja wenu hivi producers na nini mkakaa mkaongea? Kuna time fulani hivi producers waliwahi kukutana maeneo ya Leaders Club. Sijui kama unakumbuka kipindi hicho, kama ulishawahi kuwepo kwenye huo mmoja ya mkutano mkubwa sana. Mambo ulikuwa nayaongea kipindi kile nadhani yalikuwa ni mambo ya bei, yeah?
Yeah.
Ambapo ilionekana kama producers waweke kama bei ambayo kidogo inaendana na hadhi yenyewe, kwa sababu kulikuwa na malalamiko sana producers hawalipwi vizuri and stuff like that, na kulikuwa kuna mtu anaweza kaenda akatoa 200,000 akarekodi ngoma. Hiyo ilikuwa ni kipindi hicho watu walikuwa wanajadili hayo mambo. Kwa sasa hivi labda hamna kama hivyo umoja wenu au kujadili issues kama hizo, mojawapo ikiwepo hayo malipo, lakini hiyo sound watu wanaililia sana identity ya Bongo Flava.
Sure. Kinachokosekana cha kwanza, unajua umoja unaanzishwa, huwa tunaanzisha umoja, lakini mara nyingi sana unakuwa unavunjika. Yaani, na unavunjika kwa sababu gani? Wengi wao kukata tamaa. Unajua studio ziko nyingi mjini. Kuna machalii wadogo tu wanabonda biti vibaya, na wasanii ambao wapo kwenye trending wakiona producer mdogo ambaye ana kipaji huwaga wanakimbilia kule. Ndio maana unakuta wanazuka maproducer wengine wadogo. Kwa hiyo hiyo kwa upande wa sisi ambao tumepata nafasi, labda tunapoona michezo kama hiyo tunaona ni tobo lile pale kabisa, hata uzibe huku tuseme tunapanga bei labda ni milioni 1 kurekodi au 500,000 kwa wote. Kuna wale wadogo ambao wanatafuta nafasi kwa radhi
Ambao sio mbaya wakija wapya, lakini waje wakiwa na quality, waje wakiwa na ubora na vitu vya namna hiyo.
sio mbaya. Ya, ushanielewa, sio mbaya, ila sasa kinachofanya mpaka huu umoja wetu unavunjika ni vitu kama hivyo kwa wasanii. Wasanii wengi sana huwaga wanakuja sasa hivi na maproducer wapya, kwa sababu producer unapopata nafasi, unapoweka mikakati yako, kazi tunafanyaje, msanii anakimbia anaenda kwa producer ambaye anajua mimi nammiliki. Kwa hiyo kitu kama hicho kipo sana hapa nyumbani.
Sawa, wasanii wenyewe inawezekana unasema ndo issue kwamba msanii anaweza kawa na hama akitoka kwa producer huyu anaenda kwa producer huyu. Of course hicho pia sio kitu kibaya kwangu mimi though, kwa sababu msanii pia naye inabidi awe ana sound tofauti na asiwe na sound vile vile kila siku, kwa sababu kila Producer atakuwa anampikia mikato mingine ya.
Sure.
Sasa issue yangu inakuja hapo, hata kama msanii ataenda kwa producer yule mdogo, kama tayari nyewe maproducer huku juu mmeshaelewana na mmeshakubaliana, inawezekana kilio chenu kikawa kina, yani hata msanii akienda kwa producer fulani atakuta kwamba bana hapa bana hii midundo hii au mikato hiyo na nini na nini sio msimamo ama producer labda wengi. Kwa nini hiyo haipo?
Hiyo kwa upande wangu bwana, mimi naomba hiyo shughuli nijivue, kwa sababu narudi pale pale mwanzo. Unajua tunaweza tukapanga ndio kwa wote. Kuna producer mdogo anatamani apate nafasi, yuko radhi ya rekodi ngoma 7 hata 10 bure. Unaweza ukapanga ukamwambia labda bwana, sisi katika umoja wetu maproducer tunafanya 1 2 3 4 5. Wengi wao watasema hawa washatangulia, washatoka, sisi ambao tunataka kutafuta zile nafasi inakuweje sisi tujiunge tena na umoja huu? Ushanielewa? Kwa hiyo mara nyingi sana wasanii wadogo, nani maproducer wadogo wana situation kama hizo.
Wewe ni mmoja kati ya producers ambao unashirikiana sana na producers wenzako. Ulifanya ngoma ya Rudi ya Mavoko na S2 Keys, mlishirikiana ile ya.
Yeah, sure.
Na mara nyingi sana unakuwa unafanya hizo. Lakini kwanza nataka kuelewa, wakati unatengeneza ile Rudi ile, mlikuwa mnatumia, especially ulikuwa unatumia mdomo kutengeneza vionjo vile vya mwanzo kama ndo intro ya ile beat na nini.
Yeah.
Ni kwamba ulikosa zile element kwenye makompyuta mule ukaamua utumie mdomo, au ni sehemu ya creativity ambayo ulitaka kuifanya lakini baadaye ukaja ukaitransform ilivyokuwa kwenye mdomo ikawa na sound kitu kingine?
Hilo swali lingemfaa sana zaidi S2Kizzy kwa sababu ni mtu ambaye ndo kafanya hiyo idea tu kabla haijakuja data kwangu. Alirekodi kwa mdomo, lakini pia naweza nikajibu. Mara nyingi sana unajua unaweza ukakiwish kitu kama producer. Kuna sauti fulani ukaisikia kwenye beat, kitu fulani hivi kikipita hivi, unajua lakini idea unayo mdomoni mwako. Unaweza ukatafuta kwenye programs, plugins ukakosa. Kwa hiyo unajikuta unaingiza ile idea ambayo uko nayo, mwisho siku una mix inakuwa fresh.
Oh yeah.
Yeah.
Najua ni mmoja kati ya watu ambao unafanya kazi sana na wasanii wengi sana, lakini inawezekana kwenye studio kule kuna mambo huwa yanatokea. Unaweza kukuta kuna kazi labda mlikuwa mnaiaminia ije kutoka iwe kubwa sana, au tu kazi ambayo wakati mnafanya labda files zikazingua zikapotea, au umeme ukazingua, vyovyote vile. Ni file ya msanii gani ambayo labda kama ilishawahi kutokea ikaja ikapotea na ilikudisappoint sana?
Faili kwa sasa hivi ni faili nyingi za wasanii wengi, kwa sababu hiyo issue yenyewe imenitokea juzi tu. Kuna issue ilitokea studio kiufundi tu, ila ni faili nyingi sana ambazo zimepotea. Kwa mimi mwenyewe wasanii wenyewe sijawaambia. Ushaelewa? Leo nikisema faili ya fulani fulani imepotea, mwisho wa siku pressure zinakuja juu.
Unajikamatisha.
Ushaona, lakini niko mchakatoni kurudisha hivyo vitu. Ina maana leo hii ninapotoka hapa kwenye hii interview nafuata external mambo mukide, lakini ni faili za wasanii wengi sana.
Unajikamatisha mzee. Hiyo wewe inakuweka katika nafasi gani? Yaani inakuwaje moment kama hiyo kwamba kazi umeshaifanya na kama hivyo tayari msanii anajua kwamba ngoma yangu mimi inatakiwa ije itoke, lakini file inapotea, unafanya michakato, kuna mawili, inaweza ikarudi. Siku hizi wataalamu wapo wengi, au kuna wakati pia recovery inakuwaga ni process sana, inabidi labda vinaweza vikarudi vitu vichache, vingine inabidi muje muongezee.
Kwa situation kama hiyo, mara nyingi sana tunaomba Mungu, sawa, kwa sababu tunasemaga ajali kazini. Haya ni makompyuta bana, katengeneza binadamu, muda wote anafanya jinsi anavyotaka.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea situation kama hiyo, vitu havijarudi, kuna njia ambazo mimi mwenyewe binafsi naitumia kwa wasanii wangu wale waelewa, japokuwa wengine sio waelewa. Unakuta mtu kashashoot video yake, lakini mara nyingi sana wasanii wengi kuna njia mimi mwenyewe naijua naitumia. Mara nyingi project nyingi zinapotea za wasanii, lakini siwaambii mpaka mwisho, nawaambia bana, hii ndio nyimbo yetu, master yetu hii, lakini huku jikoni najua ni kitu gani na kitu gani.
Kuna namna Kwa mfano ni ngoma zipi ambazo ziliwahi kupotea ukakaa kimya lakini baadaye zikaja zikatoka?
Kuna ngoma ya Aje hii ya ALIKIBA. Yes, kuna ngoma ya Kasimu Mganga, yeye mwenyewe ajui pia, ile Subira ambayo iko na Christian Bella.
Christian Bella. Yeah.
Christian Bella mwenyewe ile nyimbo yake inaitwaje ile, ameshoot South nadhani inaitwa Kapi na Wewe, anaimba imba hivi. Yeah. Nyimbo kama hizo tatu tu ambazo wao wenyewe hawakujua mpaka mwisho, yani hawajajua, labda saizi ndo wanajua.
Hizo ndo sasa hivi ndo wanasikia.
Yes.
Ni producer gani ambaye wewe unamkubali sana Bongo wa muda wote?
Mensen Selekta I say, ni producer ambaye kwa upande wangu mimi namkubali sana.
Oh yeah.
Yeah.
Na nimeona pia umemshirikisha kwenye ngoma yako mpya ya Nyama.
Yeah, of course.
Yeah. Wewe ukiachana na S2 Keys na producers wengine, una hiyo sana kushirikiana na nini? Hivi producers Bongo kuna ushirikiano wa hivyo kweli?
Bwana Bongo cha kwanza kila mtu ana nafasi yake yenyewe, tunasemaga hivi. Ushanielewa? Kwa wale ambao wanajua nini wafanye, waga wanatoa ushirikiano. Ila wengi wao kila mtu anavimba, unajua.
Yeah.
Kila mtu mimi unajua mara huyu anajiita hivi. Kwa hiyo kitu kama hiyo ipo sana.
Yeah.
Yeah, ipo sana.
Sawa, ngoma yako ya Nyama ambayo umefanya na Mesen, inawezekana watu wakawa na maswali mengi sana kwa sababu mara nyingi watu wanaona producers ni kama vile hawalipwi hivi ukilinganisha na video directors, na mtu anaweza akasema labda ABYDAD naye sasa hivi ameamua sasa aanze kuimba ngoma awe kama wasanii apige hela kwa sababu kwenye production malipo sio kiivo.
Yeah, hiyo namba moja. Nimeanza kuimba kwanza kwa ajili ya kutanua biashara yangu.
Mhm.
Kwa sababu mwanzo siku zote unaambiwa mshika mawili moja umponyoka.
Yeah.
Mwanzo nilikuwa na wish sana kuja kuwa producer, lakini kabla ya kuwa producer nilikuwa msanii wa kawaida tu, nilikuwa naimba. Kwa hiyo niliamua kushika nafasi moja kwanza. Kwa hiyo kwa time ambayo nimetoa nyimbo yangu ya kwanza, nimeona ni muda sahihi ambao hata nikitoa nyimbo nitakuwa na fan base yangu hata kama ni ndogo ambayo inanitosheleza. Kwa hiyo time ilipofika nikaachia nyimbo, ila pia kwenye kuhusu malipo ndani studio, maproducer wengi sana wanalijua hili, wawe wakubwa wawe wadogo.
Yeah.
Ndio maana mabro zetu mpaka sasa hivi wanathubutu, wanafanya interview wenyewe, wanaongea kabisa, bana mimi nishachoshwa na mziki wa bongo. Hao ni mabro ambao mziki wetu ndio wameukuza, sisi tumeukuta. Ushanielewa? Kwa sisi ambao tumewaiga wao au tumekuwa kupitia wao, sidhani kama tungeweza kurudisha system nzuri ya maproducer na wasanii kulipana. Nimejaribu sana kuhusiana na mikataba hii, kuweka mikataba. Msanii unamfuata mpaka na 15% lakini anakataa.
Anataka ngapi?
Wengi wanakwambia bana 5%, wengine 10. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninachokifanya nakijua.
Hizo asilimia ni kwenye nini? Kwenye wimbo.
Yeah, kwenye wimbo ambao tunaufanya. Yaani hapo halipi studio session wala nini.
Kwa hiyo ni kwamba sasa hiyo pesa unaipata wapi? Kwenye yale mauzo ya kama ni ringtones ile nini, sio kwenye show, sio kwenye performance.
Kwenye mauzo ya nyimbo, ina maana nyimbo. Yes. Kwenye show hata simuingilii, namwambia kabisa. Kwenye show bwana mimi sitahusika. Mimi nitahusika tu na mauzo ya nyimbo itakapouzwa. Lakini ndio hivyo inakuwa chenga.
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunajitusu uwanjani. Ndio kama hivyo tumeanza na nyama, nyingine zinakuja. Wa producer wote walioanza kuimba. Hiyo ndo sababu kubwa sana.
Mchele, kisu.
Yeah, kabisa. Story nyingi studio.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba wewe msanii anakulipa mchele wako, ngoma inakuwa haki zote za kwake.
Haki zote za kwake, ushaona sasa hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku majukumu si unajua yanazidi.
Oh yeah. Kizazi sana.
Kwa hiyo yeah.
Inakuwa hatari. Kwa situation jinsi ambavyo inaenda, unasema umepambana sana. Ilishafika point ni kwamba ukaona sasa mambo hayawezekani kabisa msanii kuweza mkae naye mezani, labda producers muweze kukaa sawa na nini, mpaka ukaona bana inabidi mimi nibadilishe upepo.
Situation hiyo ndio ilosababisha mpaka niingie kwenye game rasmi.
Yaani nataka nielewe ilikuwa ina ugumu kiasi hicho au ilikuwa tu kwamba umejaribu mara moja ukaona bana miayusho, acha na mimi nifanye.
Msanii sikujaribu, huwaga mimi nikifanya kitu huwa nafanya.
Oh yeah.
Ushanielewa? Wasanii baada ya kuwashirikisha kitu ambacho ni katika misingi ya kibiashara ya mziki wetu duniani nzima ambako wanakifanya. Nimejaribu kuwashirikisha, nimezunguka na mabradha ambao wana elimu ya kutosha kuhusiana na mirabaha. Lakini wasanii ndo vile sasa, kila unaomshirikisha.
Ikawa hicho. Oh yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Naelewa moja kati ya sifa kubwa sana kwa producer na ambayo inamwekea utofauti ni uwezo wa kuweka siri ya msanii. Producer anafanya kazi na wasanii wengi sana na anakuwa na mafaili mengi sana, na wasanii wakikutana kwenye radio, kwenye media, wao wanakuwa ni kama washindani.
Sure.
Sasa producer inabidi labda awe ana siri ya kwamba msanii fulani amekuja amerekodi ule wimbo huko pale studio, inabidi msanii mwenzake asiusikie ili naye akaja akafanya manuva au vyovyote vile ikaja ikatokea na nini. Kwako wewe situation kama hii ilishawahi kukutokea ikaonekana labda kama vile umevujisha siri na mpaka msanii akareact?
Kwa upande wangu mimi nashukuru Mungu hichi kitu hakijatokea. Na hii Ni kwa sababu ya mipangilio mizuri ya ratiba zangu. Unajua mimi kitu cha kwanza wasanii sipendi niwagonganishe. Either msanii mkubwa au msanii mdogo. Anapokuwa studio msanii mdogo, hata kama msanii mkubwa ana time labda na ratiba naye, nitahakikisha msanii mdogo mpaka ametoka mule na msanii mkubwa anaingia. Wasanii wanaelewa wanapokuja kwangu. Msanii yote ambaye ananisikia sasa hivi ambaye ashaikuja kwangu anajua kabisa kwa AbyDAD mimi ninapoenda huaga najikuta nafanya kazi mimi mwenyewe. Kwa hiyo situation yangu iko hivyo kwenye mpangilio wangu wa kazi.
Ulivyofanya ngoma ya Kokoro ya ilivyotoka ile ikaonekana Mavoko kahusika, Diamond kahusika, afu wewe ndio producer na yeye ni mtu ambaye mmekuwa mkifanya naye kazi na nini, ikawa kama imekuletea issues hivi au amkawa kama yani hamko sawa hapo katikati?
Kikubwa ambacho ningeweza kuzungumzia labda kwa sasa hivi Ali anafanya kazi na producer yoyote. Hapo awali watu walikuwa wanafahamu kuwa kazi nafanya naye mimi. Lakini unajua vitu au sababu huwa zinaanzishwa na mafans. Unajua mafansi wengi sana walikuwa wanajua mimi ni producer wa ALIKIBA. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi ALIKIBA anaendelea na harakati zake na mimi naendelea na harakati zangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo mahusiano yenu hayako poa kama mwanzo?
Kukua poa hayako fresh, lakini sijui sababu ni kitu gani. Ushanielewa? Ndio maana anasema tuiache tuirushe, tuendelee tuna story nyingine nzuri.
Kanye West mara nyingi sana huwa anatajwa kama ni musical genius. Kwa mtazamo wako wewe unafikiri kwa nini?
Kwa mimi binafsi kwanza Kanye West sio shabiki yangu. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo sidhani kama naweza kumuongelea aliyekuwa simfuatilii pia.
Kila producer anakuwa na yule msanii wake ambaye ni favorite akiwepo naye studio, wakiwa wanatengeneza ngoma, sometimes hawatumii nguvu sana, vitu vinakuja tu. Umefanya kazi na wasanii wengi sana, wewe kwako ni nani ambaye, haimaanishi wengine labda sio barida, lakini kuna yule ambaye mna click, mna chemistry. Ni nani ambaye kwako wewe chemistry ilikuwepo ya kizazi sana?
Kwa wasanii wote tulikuwa na chemistry lakini zinazidiana, ila Matonya kwa upande wangu mimi nilikuwa na, yani tulikuwa tuna chemistry nzuri sana. Yeah, kwa sababu nimekuja igundua hiyo, sijisifii, lakini mnapoambiwa mna chemistry ni kwamba mtakapoachana huyu atakuwa hivi, yani kuna kitu kitaonekana. Kwa hiyo baada ya kuona tu kwa Matonya tulivyoachana na nyimbo zake hazikuwa vile kama hapo awali nilipokuwa naye. Kwa hiyo Matonya yani tulikuwa yani nyota zetu yani
Oh yeah. Zinaendana?
zinaendana vizuri sana.
Oh yeah. Kulikuwa na ile tag ile kwenye ngoma kila zinapoanza kuna ile kama inaitikia hivi haya, ile ni sauti ya nani ile, na kwa nini uliamua kuitumia ile na sio sauti kama zinavyosikika kwa producers wengine, ingawa pia kulikuwa kuna ile sauti ya mtoto wa kike pia na yenyewe ni ya nani ile?
Ile sauti haya ile ni sample ambayo nilikuta katika program zetu hizi. Ushanielewa? Kwa hiyo saini zote duniani wengi wao waga wanatumia sample, wengine wanaingia wao wenyewe on vocal, lakini mimi nijaribu kutumia sample.
Yeah.
Ile ni sauti ambayo huwezi amini, mimi mwenyewe mhusika mwenyewe simjui ni nani. Ushanielewa? Lakini ile ya mwanamke ni mwanamke mmoja ambaye hata leo nikisema nikutane njiani sijuani naye akiamua. Kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuja tu studio kwangu, alimsindikiza rafiki yake, alikuwa ni msanii. Kwa hiyo kutokana na kuongea ongea kwake pale studio kidogo sauti yake ilinivutia kunifanyia kitu fulani hivi kwenye ambacho kitu ambacho nilichokuwa nakitafuta. Kwa hiyo nikamuomba akapiga AbyDAD ya AbyDAD nyingi sana.
Oh yeah.
Nikaona ile inanifaa nitumie kwa sababu maproducer tuko wengi na touches zinafanana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kuna namna ambavyo producer anakuwa na uwezo wa kuweza kuelewa mwelekeo wa msanii kwa namna ya kwamba wimbo akiletewa anaweza akasema hii ngoma inaenda inabutua, inaenda inakuwa hit kutokana na uimbaji na vitu vya namna hiyo ya. Producer anaweza kawa anaiona hiyo mapema kwa sababu anakuwa ni mpishi. Ni wasanii gani ambao umewahi kufanya nao kazi au wengine hujawahi kufanya nao kazi, sauti zao zinakuvutia sana kwa sababu ya ufundi, wana namna ambavyo wanatamka maneno, mna zile vitu vyenu mnaangalia kupanda na kushuka na nini, ambao wewe ukikaa kama producer unasema tayari kama asilimia nyingi amemaliza, hahitaji ma effect sana, hahitaji ma mixing sana, haisumbui sana.
Kuna mwanadada Ruby iko vizuri sana, japo nilifanya naye kazi lakini ilikuwa ni kazi ya Abdukiba na ndipo voko yake rasmi nilipoigundua.
Yeah.
Kuna Matonya pia, ALIKIBA, Na nani, Kasimu Mganga, Christian Bella, wapo wengi. Yeah.
Kuna msanii yoyote yule ambaye studio ukifanya naye kazi sauti zake inakuwa kama inakusumbua hivi nini kwenye my editing?
Wapo wengi sana. Yeah, wengi mno.
Na unatumiaje kuweza labda kuwaweka sawa? Wasanii wanapokea kwamba bana hapa inabidi uende hivi, wasanii wanachukua hiyo?
Wengi wao wanachukua, lakini wengi wao wabishi. Mtu ajui lakini anajifanya anajua. Kwa hiyo sisi ni kama walimu tu wa chekechea.
Wasanii hataki kukosolewa.
Sisi ni kama walimu tu wa chekechea. Kwa hiyo tunaelekezana tu bwana hivi, japo sisi wenyewe hatuna uwezo ili kwamba tuseme ni waimbaji, lakini kwa ufahamu wa muziki tunaufahamu vizuri.
Oh yeah, you can tell, au sio?
Yeah. Yeah.
Sawa, AbyDAD, fanya kama una bless ngoma ya nyama, ngoma inahusiana na nini? Wazo lilikuja vipi? Na kama una chochote unataka kushare kwa mafans.
Kikubwa ambacho naweza nikaambia mafansi wangu, nimewaletea mzigo kabla ya Ramadhani na pia niliwaahidi kwamba nitakuja kuachia video.
Yeah.
Hiyo nyama ni nyimbo ambayo nimemshirikisha producer mwenzangu ambaye anaitwa Mensen Selector. Neno nyama nimelitumia kama mtoto wa kike. Kwa hiyo unaposikia kila kwenye mstari nyama, unajua tu ni mwanamke. Kwa hiyo kikubwa ninachohitaji support zao muhimu, kama hivyo nimeleta kesi ubaoni mwao kwamba huku studio wasidhani kwamba malipo yako fresh, tunaweza tukaendesha familia zetu. Wengi wao misaada mingi sana. Kwa hiyo wasishangae kuona na mimi nimeingia kuimba, ila nimeingia kuimba ili na mimi niweze kujibeba na niwabebe wenzangu pia ambao wanafuata. Kwa hiyo support zao ni muhimu sana.
Kizazi sana. Kizazi sana.
The playlist.